Kwanza akapima akakuta vistari viwili, alafu akakaa akapima tena akakuta vitatu. Ni kwa nini vinakuwa vitatu? Unaandikiwa dawa, ushaanza kunywa hospitali.
Kwanza ungetizama kipimo ukaona kiko kwenye hatua gani, lakini ukiona vipimo mistari iko mitatu, subiri wana subiri, maana yake kuna maambukizi zaidi aina moja kwa mujibu wa utaratibu huo wa vipimo. Wanasema ikiwa mistari miwili maana yake una HIV1 na HIV2.
Kwa mitatu.
Ule watatu unakuwa ni wa control, wenyewe hauhusiki. Unahusika ni miwili ya kwanza, wa kwanza, wa pili, watatu ule upo tu, unaonesha uzima wa kipimo kama kipimo ni kizima. Na swali lingine ndo hilo hilo.
Nauliza na hivi vyakula vya mafuta kwa hata wali nao pia hutakiwi mtu kula.
Nani kasema mtu asile wali?
Ah, ni sababu si una labda unaweza ukapikiwa mafuta. Maana mambo vyakula vya mafuta usile.
Kakwambia
Sio kaka ndo alivyoniambia.
ungemuuliza wali vipi, sipigi wali.
Ah, siku ile sikukumbuka, nimekumbuka sasa nikasema nikirudi nitauliza.
Huwezi kumshauri mtu kuhusu swala la mafuta bila kuona kipimo chake, damu yake ikoje. Mpaka uone damu ya mtu ndo uone inavyotembea, inavyoandika positive, ndo unaweza ukamshauri, bwana wewe kwa hivi ilivyo, hebu epuka kitu fulani. Kwa ukimshauri tu bila kuona, uko ni kupiga ramli. Inawezekana ukabahatisha, inawezekana usibahatishe. Kwa mfano damu yako hii, mimi siwezi kusema chochote mpaka wiki nyingine, lakini inaonyesha kama maambukizi ndio yanaanza.
Eh.
Na ni lazima upewe muda, kwa sababu ule mstari unaothibitisha kuwa ni positive uko kwa mbali sana, na ikiendelea kukaa mpaka dakika zile 15 mstari unaweza ukapotea, kwa sababu kila dakika unaendelea unafutika. Kwa hapa, kwa mtazamo wangu, kama ni ushauri, nitakwambia utumie vitu viwili. Utumie maji kwa wingi, halafu utumie limao. Kufanya hivyo wiki moja tutakuta negative.
Limao yaani nakuwa natia kwenye